Safi kabisa mtazamaji, mambo yameweza kuchemka. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga atangaza kuondolewa mamlakani kwake Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kushindwa kazi ambayo aliweza kula kiapo kwamba ataweza kutekeleza mnamo kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani mwaka uliopita mwezi wa 9 tarehe 13. Bwana Odinga ameweza kusema sasa kitu ambacho kimeweza kusalia ni either William Samoei Ruto aweze kufanya kazi ambaye aliweza kuchukua kiapo kipindi ambapo aliweza kuinua Biblia, ama yeye aweze kumuondoa mamlakani. Nataka niweze kukueleza kila kitu ambacho kimeweza kumfanya Raila Odinga kuweza kusema kwamba sasa hivi William Samoei Ruto anapaswa kuweza kuondolewa mamlakani kwa sababu ameweza kushindwa na kazi. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription ikiwa kama bado haujaweza kupiga subscription, yaani ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali piga subscription alafu uweze kubonyeza kengele kisha uweze kulike video, alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu kwamba kinara wa muungano wa Azimio ameweza kusema kwamba sasa kitu ambacho kimeweza kusalia ni kuweza kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani. Tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi jinsi ambavyo utakavyoguzwa. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwa kiduchu, tunaendeleza mchakato ambao nakuomba mtazamaji wangu, kwa sababu mimi peke yangu siwezi nikaliweza hili. Ikiwa utaguzwa, tunataka kuweza kununua ka podcast ambako mtazamaji wangu tunataka kutumia kipindi ambapo tunapashana kama habari hizi, yani ka podcast kama hako ambako kanauzwa 10,000 mtazamaji wangu. Ndio nakuomba mtazamaji wangu, 50 bob yako, 100 yako, unaweza ukaichannel kwa hii namba ili tuweze kununua hii mtazamaji wangu podcast. Ikiwa mtazamaji wangu utataka kitu hichi kiweze kugrow, bila shaka na kuomba kwa moyo wangu, kwa moyo wako mkunjufu unaweza kutusaidia tuweze kusonga mbele, tuachane na hayo. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kurusha kombora kali kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto kwamba wakati wowote huenda akaweza kuondolewa mamlakani baada ya yeye kuweza kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo, kazi ambayo aliweza kula kiapo mnamo mwaka uliopita kwamba ataweza kuwalinda Wakenya. Bwana Odinga akiwa anazungumza na Wakenya kuweza kuangazia jinsi ambavyo utawala wa Bwana Ruto umeweza kufanya kazi kwa mwaka mmoja ambao umeweza kukua afisini, aliweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto sasa penye imefika ni kuweza kuondolewa mamlakani iwapo hataenda kubadilisha nyendo zake. Mfano, Bwana Odinga aliweza kusema kwamba katika mwaka uliopita ama mwaka mmoja ambao umeweza kupita sasa tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani, tumeweza kushuhudia ongezeko la bei ya nini, ya sukari hapa nchini. Sukari ambayo mtazamaji wangu unatumia kuweza kukunywa nayo chai, kuweza kukunywa nayo chai ya mkandamu ukipenda strong tea kwa lugha ya Kimombo. Sukari ambayo unatumia kuweza kukunywa nayo kitu ambacho kinaitwa uji, mtazamaji wangu, imeweza kuongezeka bei. Na baba ameweza kusema kwamba iwapo hatua murwa haitaweza kuchukuliwa kuweza kumtoa William Samoei Ruto mamlakani, huenda maisha hapa nchini yakawa mabaya tena zaidi, ama yakabakia mahala ambapo yapo sasa hivi magumu tena zaidi. Baba ameweza kuelezea vizuri kabisa. Ameweza kuongeza mafuta. Mafuta haya ndiyo yanatumika mtazamaji wangu, mafuta haya ya petroli ndiyo yanatumika kuweza kusafirisha miwa kutoka kwa shamba kuelekea kwa factory ama kiwanda ambacho kinaunda sukari. What do you expect? Si sukari inapanda kwa sababu ushaongeza mafuta ambayo yanatumika kuweza kusafirisha miwa kuelekea kwa factory ama kiwanda. Pili, Bwana Odinga ameweza kusema kwamba kwa utawala ambao umekuwa mamlakani chini ya mwaka mmoja, tumeweza kushuhudia kitu ambacho kinaitwa ni ongezeko la bei ya mahindi hapa nchini. Yaani William Samoei Ruto kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani aliweza kusema kwamba ataweza kupunguza bei ya mahindi ama unga chini ya miezi mitatu. Lakini badala ya kuweza kufanya hayo ameweza kugeuka na kuweza kufanya kinyume. Kufanya kinyume, Badala ya kuweza kushukisha unga mpaka 90 ambaye alikuwa anasema, sasa hivi ameweza kupandisha tena zaidi. Ndicho kitu ambacho kimeweza kumfanya Odinga kuweza kusema kwamba kutokana na hii hatua ambayo ameweza kuongeza vitu hapa nchini, Bwana William Samoei Ruto anapaswa kuweza kuondolewa mamlakani asije akafanya mambo yakawa magumu tena zaidi. Chini ya mwaka mmoja, Bwana Odinga ameweza kusema kwamba William Samoei Ruto ameweza kusababisha wale watu ambao wamerent nyumba kuweza kuongezewa ada ya kuishi kwa nyumba, ama ukipenda rento inaitwa rento what? Rental prices, mtazamaji wangu, vitu kama hizo. Ameweza kufanya mambo ya kulipa rent imeweza kuongezeka. Badala aweze kurahisisha maisha hapa nchini, unaona ameweza kuongezea Wakenya taxi ambazo zinatozwa, housing levy, ameweza kuleta vitu zingine nyingi, mtazamaji wangu, kitu ambacho Odinga ameweza kusema kwamba iwapo William Samoei Ruto hataweza kuchukuliwa hatua ya mapema, huenda akaweza kusababisha taifa hili la Kenya likaweza kuangamia kabisa. Mfano, akaweza kusema kwamba kama elimu ya juu, yani university education imeweza kukaa mbaya hapa nchini. Sasa hivi mwanafunzi ambaye anafanya kosi ya medisini, yani ukipenda ambaye anafanya kosi ya udaktari, mwanafunzi huyo analazimika kuweza kulipa 560,000 per semester. Is it per semester? Per year, mtazamaji wangu. Sasa hebu jiulize, kuna yule mtoto ambaye anatoka kwa familia ambayo haijiwezi, akaweza kuona wacha asomee udaktari, maybe ataweza kuajiriwa mapema haraka, yani mapema ndio. Lakini sasa mwanafunzi huyu ameweza kuchagua kosi ya medisini, alafu kipindi ambapo anaelekea chuo kikuu anaambiwa anaitishwa 560,000 Nairobi University. Ataweza kuzitoa wapi ili aweze kusoma, mtazamaji wangu? Na kipindi ambapo wameweza kunyimana help. Odinga ameweza kuzungumza mengi, akaweza kusema kwamba kitu ambacho kimeweza kusalia sasa hivi ni William Samoei Ruto aweze kuact, abadilishe maisha mpaka mahala ambapo aliweza kuyapata ambapo yalikuwa mazuri, ama aweze kufanya nini? Aweze kuondolewa mamlakani. Ndio hii sauti yake Raila Odinga, usije ukasema kwamba ni maneno yangu, mtazamaji wangu, ninakula. Sikiliza.
Fellow Kenyans, this has been a disastrous one year under Kenya Kwanza, and we have no good new or encouraging words to offer. There are strong indications that the things will get worse or remain the same. We, however, refuse to ask. We refuse to ask you to tighten your belts. You have done enough. The ball is squarely in the court of the regime. They either act or await the fate that has fallen other insensitive and incompetent regimes across the continent. End of statement.
Umeweza kusikiliza jinsi ambavyo baba ameweza kusema? Baba ameweza kusema kwamba iwapo hatua murwa haitaweza kuchukuliwa, huenda gharama ya maisha ikasalia mahala ambapo ilipo sasa hivi, maisha magumu, ama ikawa more worse kuelekea mbele iwapo hatua murwa haitaweza kuchukuliwa. Unajua, I think umeweza kusikia hapo penye baba ameweza kusema kwamba iwapo hawataenda kuact, huenda kila ambacho kinaendelea kupata yale mataifa ambayo marais wao wameweza kushindwa kuongoza wanafanyiwa. Ni kitu gani ambacho unadhani kwamba wanafanyiwa? Si ni kuweza kuondolewa mamlakani? Wale marais ambao umeweza kushindwa kazi, hicho ambacho baba ameweza kuzungumza hapo, si wanaondolewa mamlakani? Mtazamaji wangu, angalia taifa kama Burkina Faso, Traore si aliweza kumng'oa rais mamlakani kwa kuweza kushindwa kudumisha amani. Angalia taifa kama Ghana, rais aliweza kuondolewa mamlakani. Angalia taifa kama Ghana lile tena Mali, rais si aliweza kuondolewa mamlakani. Kwa hivyo mtazamaji wangu, angalia taifa kama Gaboni, rais aliweza kuondolewa mamlakani. Kitu kama hicho ndicho ambacho kimeweza kusababisha Raila Odinga kuweza kusema kwamba iwapo Bwana William Samoei Ruto hataenda kuonyesha uongozi bora, hataenda kuongoza ama hataenda kuonyesha uongozi bora, ataenda kuondolewa mamlakani kabla mambo hayajakuwa magumu tena zaidi. William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, anaonyesha uongozi ambao ni butu. Sasa hivi angalia, mafuta imeweza kuongeza. Mafuta imefika 210 per liter. Is it a diesel? I think petrol.
Diesel ndio iko 202, kitu ambacho hakijaifika hapo kutoka kwa tawala za huko nyuma. Alafu William Samoei Ruto ameweza kutrain mpaka maminista wake ama ukipenda mawaziri wake, badala ya kuweza kufanya kazi wao ni kwenda kupiga siasa, kuweza kuchongoa Wakenya ambao wanalalama kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda, gharama ya bei ya petroli imeweza kupanda. Badala ya kuweza kushughulika kuweza kuleta vitu ambavyo vitaweza kusaidia Wakenya kama kuweza kupunguza ushuru, kuweza kupunguza gharama ya maisha, kuweza kupunguza bei ya petroli hapa nchini. Kazi ya viongozi hao ni kuweza kuchongoa Wakenya pamoja na kuweza kuchongoa viongozi wengine wa Azimio. Kiongozi kama huyu Moses Kuria ambaye aliweza kupigwa marufuku asije akasafiri kuelekea USA kwa kuweza kusema kwamba Raila Odinga angekufa kile kipindi ambapo kulikuwa na maandamano hapa nchini, ameweza kusimama tisti na kuweza kuwachongoa na kuwakejeli Wakenya ambao wananyoshea kidole cha lawama utawala wa Bwana Ruto kwa kuweza kupandisha bei za mafuta, petroli pamoja na mafuta taa hapa nchini. Bwana Moses Kuria anaambia Wakenya eti kwamba pamoja na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, iwapo wanataka mafuta ama bei ya mafuta iweze kupungua, waende wakachimbe visima vyao vya mafuta. Just imagine a leader anaenda anaambia Wakenya waende wachimbe visima, watafute mafuta yao, ndio nini eti mafuta ndio bei ya mafuta iweze kupungua. Sikiliza Bwana Kuria akiwa anazungumza hayo.
Kenya haitaendelea kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako? Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie we chimba mafuta hapa ndio bei iteremke. Na watu ni wa ajabu. Ile mambo tunaweza kufanya hawafanyi.
Mtazamaji, kutokana na hayo ya Kuria ambao unasikia, badala aweze kusema mambo mzuri kama yeye waziri wa biashara aweze kuleta jinsi ambavyo wataweza kupunguza bei ya mafuta hapa nchini, yeye anaambia Wakenya eti kwamba waweze kujijimbia visima vyao ili kuweza kujitafutia mafuta. Je, wazo lako ni lipi baada ya Odinga kuweza kusema kwamba sasa penye imeweza kufika William Samoei Ruto as per act anafaa kuface consequences zile ambazo marais ambao walikuwa mamlakani katika mataifa ambayo yameweza kufanya mapinduzi yaliweza kufanya. Bwana Ruto anafaa kuface zile consequences ambazo marais wengine waliweza kupata kipindi ambapo waliweza kushindwa kuongoza taifa vizuri. Nimeweza kukuelezea kama Gaboni, nimeweza kukuelezea kama Mali, nimeweza kukuelezea kama Burkina Faso pamoja na mataifa mengine ambapo wameweza kusema, Odinga ameweza kusema kwamba iwapo William Samoei Ruto hataweza kufanya juhudi, huenda akaweza kuondolewa mamlakani. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na dokezo hili lake baba Raila Amolo Odinga? Alafu mtazamaji wangu, pia wazo lako ni lipi baada ya Moses Kuria kuweza kuambia Wakenya iwapo wanataka bei ya mafuta iweze kupungua, waende wakajichimbie visima vyao wakajitafutie mafuta? Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu uweze kutoa wazo lako kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kusemezana, alafu tuweze kuona ni njia gani bora kabisa. Kila ambacho nakuomba mtazamaji wangu, kabla haujaweza kuondoka, tuko na mchango ama tuko na zoezi la kuweza mtazamaji wangu kuweza kununua hii podcast ambayo umeweza kuiona hapo. Sina uwezo kabisa mimi kuweza kununua mtazamaji wangu. Kibarua ambacho naenda kwa siku ni shilingi 200, nikiwa nimejaribu shilingi 250. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakuomba 20 yako, 50 yako, 100 yako tuweze kuchangisha ili tuweze kununua podcast hii iturahisishie mambo kabisa, kwa sababu mic kama hii mtazamaji wangu ambaye iko hapa, saa zingine unajua nitaweza kuongea wakati ambapo nimemaliza kuongea inataka kuiedit ni kuwekee, napata kwamba hamna sauti. Anyway, mtazamaji wangu, mimi nakuombea kabisa kipindi ambapo unaenda kuguzwa. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.